Paul Kagame.
Na ni shabiki mkiki sana wa Arsenal.
Aha.
Na kuna kitu ambao alisema. Hiyo kitu imetrend kwenye Twitter.
Mediocrity.
Nakwambia, alisema kwamba Paul Kagame alielezea kughadhabishwa kwake na hatua ya The Gunners kushindwa klabu ya mpya, na walikuwa wameshindwa na klabu mpya tu iliyopandishwa daraja katika mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya Uingereza, Brentford. Kwa hivyo maneno yake rais wa Rwanda Paul Kagame bana, unaona kwamba unaweza sema nini kuhusiana na maneno yake hiyo?
Siwezi kataa maneno yenyewe, Vincent, maana kwamba kidogo Arsenal kidogo mi nikiwa kama fan wa Arsenal kidogo mi pia naona kidogo walikuwa wamefanya kazi yao ambayo haikuwa inaridhisha pale.
Naam. Naam. Naam.
Arsenal ni timu ambayo tuliangalia bado iko na nafasi. Brentford ni timu ambayo imetoka Championship pale. Tuliangalia jinsi ambavyo Liverpool na Norwich City walifanya. Liverpool walishinda. So si eti kwamba tunasema tu timu ambazo zinatoka pale Championship ndo ziko na makali.
Naam.
Arsenal wako na kitu ambayo inafanyika hapo ndani na ni lazima tuingie pale ndani tufanye mambo vizuri. Kama ni Arteta aende ndo tuokoke vizuri pale ni afadhali.
Kwa hivyo Unaungana na Kagame Kwa hivyo Brila, wewe kwa mtazamo wako tu unaona ni mkufunzi yupi ambaye anapaswa kushika Arsenal kwa sasa?
Naungana na Kagame kabisa. sana.
Okay, for now watachukua nani? Hiyo ndio swali. Nani ako hapo nje anafaa kuchukuliwa?
Naam.
But then Arsenal, I think Arteta hayuko ready for that job. Arsenal is too big for him to manage.
Hayuko ready for the job.
Huyu ni mtu hajai manage like a first team in his entire career.
Naam.
So like giving him hiyo like kuwa first coach, first manager ni like too much responsibility, unaona? So mna overwhelm Arteta. Msimlaumu sana. The guy deserves a rest.
Naam.
Huyo anafaa kurudi aende asaidie Pep kwanza, alearn bado ni amateur, anafaa kulearn.
Lakini kwa hatima yetu for the season, tusimalize na mambo na kuingia relegation.
Naam.
Afadhali kama ni mapema aende tuanze kujipanga because there is no need tukaekae na Arteta alafu ikifika huko March 35 of 38 tunaanza kumtoa.
Lakini umeconsider mkienda Championship mtabeba ligi virahisi sana.
Haina maana. Mbona sasa mbona Sisi si Mathare.
Mmeshindwa na EPL.
Achana na hiyo.
Ni maneno yake Brila pamoja na Ngetich hapa kwenye studio. Na kuambia walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na yale maneno ya Paul Kagame, rais wa Rwanda. Kwa hivyo msikilizaji, tutazidi kutuma ujumbe, tutayatandia haki, tutayasoma hapa live.